Hizi vitu ambazo mnafanya kupitia kifua, kupitia kuvuruga, because you are just able to get numbers, you want to get the deputy president out, you want to get his allies out of office. Hatukuwa tunalazimisha kukaa kwa hizo kamati, lakini courtesy demands tutoeni kisheria. Niandikie barua, accord me a hearing by the standing orders, bas. Na mimi sikuwa na shida. Hata hiyo kamati ilikuwa imenichokesha sana.
Mimi nilikuwa kwa kamati kubwa kubwa kulingana na utaalamu wangu. Sasa nimepelekwa zile kamati za kupika na mambo kama hiyo. Sasa wametufuata, wanataka kumaliza Riggy G, alafu sasa wamalize jeshi yake.
Rais Ruto, tumekuambia sisi hatuko na wewe. Kama Kajiado umetuambia utatupatia Amboseli. Amboseli bado tunangoja 1-2 years now down the line. Uongo bado tunahesabu. Ndio hii Kitengela umesema utaweka sewer na maji within 2 years. Bado tunangojea.
William Ruto has no moral authority to talk about the unity of Kenyans. He has broken his own house. He has chased away his political wife, that is Rigathi na watoto wake. Sisi huwezi kutupa bibi na watoto halafu unaenda kusema kwamba unaunganisha nani nyumba ya jirani.